Karibu Shebe Media mtazamaji, upate updates na taarifa mbalimbali. Ni kusii kama ni mara yako ya kwanza uweze kusubscribe ili usipitwe taarifa nyingine kutokea hapa Shebe Media. Taarifa kutoka kamati ya michuano ya Mapinduzi Cup. Kamati ya michuano ya Mapinduzi Cup 2024 imefanya mabadiliko ya timu mbili zilizopangwa kushiriki mashindano hayo kwa msimu huu kutokana na kujitoa kwa timu mbili ya Bandari FC na URA. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa kamati ya Mapinduzi Cup Mbaruku Othmani, amesema kutokana na sababu mbalimbali timu ya Bandari ya Kenya na URA ya Uganda zimejitoa katika mashindano hayo na nafasi zao zitachukuliwa na JKU ya Uganda pamoja na Jamus ya Sudani Kusini. Kupitia taarifa hiyo, kamati imelazimika kufanya mabadiliko ya makundi pamoja na ratiba kwa ujumla, na kwa sasa makundi yamepangwa kama ifuatavyo. Kundi A lina timu ya Azam FC, Vital'O, Chipukizi na Mlandege. Kundi B lina timu ya Simba, APR, Singida na JKU, na kundi C lina timu ya Yanga, Jamhuri, KVZ na Jamus. Mwenyekiti pia amesema kwa mwaka huu bingwa wa michuano hiyo atazawadiwa shilingi milioni 100 na mshindi wa pili atazawadiwa shilingi milioni 80. Michuano hiyo itaanza Disemba 28, 2023 katika uwanja wa Amani kwa Unguja na Gombani kwa Pemba. Na hiyo ndo taarifa kutoka katika kamati ya michuano ya Mapinduzi Cup 2024. Nikusihi uweze kusubscribe kama bado.